Kwanza kabisa walimu wa kiume na wenyewe tunasema ni part of the family. Kwa maana kwamba watoto wanatoka nyumbani kwenye familia ambazo tunaamini kwamba kuna pande zote, kuna baba, kuna mama, au hata kama baba hamna basi kuna kaka, au kama kaka hamna basi kuna dada. Kwa ule uwepo wa jinsia zote mbili bado unamfanya mwanafunzi hata anapokuwa shuleni bado anaweza kuona mazingira ya kuishi kama anavyoishi nyumbani, kubehave na vitu kama hivyo. Kuna umuhimu wa kuwepo na jinsia zote mbili, kwa upande wa kike na upande wa kiume. Naamini kwamba mwalimu kama mwalimu anayejitambua na anaelewa nini ambacho anapaswa kufanya kama mlezi, anaweza akawa mfano mzuri sana wa kuigwa. Utofauti upo kidogo kwa upande wa hasa katika malezi. Watoto tunajua kuna watoto wengi wanapenda wanapojua mtoto yupo karibu sana na mama. Kwa sababu tangu mwanzoni wa malezi tuseme kwa kawaida katika jamii zetu tunajua kwamba baba mara nyingi yuko busy. Mama mara nyingi ndo anashinda na watoto kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo hata wanapokuwa shuleni kuna utofauti upo kidogo, kwa maana kwamba mtoto anaona kama mama ndo kimbilio la kwanza la haraka haraka kuliko baba. Kwa hiyo bado naona pia bado si sahihi, kwa sababu walimu wa kiume pia nao wana jukumu kama ambayo wanayafanya kina mama. Serikali pamoja na wadau wengine wa elimu wajaribu kuangalia namna ya kubalance. Kuwe na at least kuna balance ya walimu wa kike na wa kiume, kwa sababu kuna some of the issues ambazo zinaweza zikawa handled pande zote mbili, na mwisho wa siku tukafikia kwenye malengo ambayo tumeshajiwekea katika kuendeleza elimu pamoja na kuwakuza na watoto wetu na katika maadili ya kijamii, kwa sababu shuleni hatujifunzi tu masuala ya elimu peke yake, lakini tuna mambo pia kama ya jamii, mwenendo wa jamii unakwenda namna gani. Kwa hiyo nafikiri kuna umuhimu mkubwa tu ili na wao watoto waone kwamba kuna fursa zote ni sawa, kujifunza kutoka kwa mama, kujifunza kutoka kwa baba, unajifunza vitu ambavyo ni muhimu zaidi.